Nilikuwa nataka niongelee issue kama unataka kupungua, as tunavyosema, kwanza chakula asubuhi. So wengi wanadhani chakula asubuhi ni mateso. Okay, lakini it's the only way yawe kama kutaka kupungua. Kama kutokula asubuhi na kutesa, say I can eat later. Yani ile chakula chako cha asubuhi usikikate. Sawa, I don't know, sijui asubuhi unapenda kula nini. Lakini kama breakfast na propose iwe mayai, parachichi, nyama, supu fulani, unaweza kusogeza kuanzia saa 5 mpaka saa 6. Hiyo ni muda mzuri kwa sababu ukishaamka asubuhi, it's your mindset inakwambia una njaa. Ni mazoea yako yakwambia kwa breakfast is the most important meal of the day. But deep down your ini lako linakuwa limetoa energy kwa ajili ya kuanza kufanya hiyo kazi. Na hiyo energy inaishia kuanzia saa 5, saa 6. Muda huo kweli ukisikia njaa it means ni njaa. Lakini ukisikia njaa ukiamka asubuhi na ulikula jana usiku, hiyo ni craving. Sasa kwa unahitaji hiyo window ya masaa 14 mpaka 16 bila chakula. Kwa hiyo it means kwa mfano jana ulikula saa 1 usiku, kwa unakuja kula saa 5, saa 6. It makes sense. Issue namba mbili, punguza wanga. You don't need wanga. Kama wanavyosema wanga ni chanzo cha energy, sijui ubongo wetu unahitaji wanga. No, ubongo wako unahitaji cholesterol, unahitaji healthy fat, unahitaji essential fat, parachichi, mayai, nyama zenye mafuta. That's it. Vinginevyo utaishia kwa spike wa insulin. Sawa? Kitu ambacho sio nzuri kama unataka kupungua, especially kama una kitambi, una uzito mkubwa, yani like carbs punguza kabisa, sijui wali, ugali, mikate, maandazi, chapati. It's not very good kama unataka kupungua. Another thing is stop eating mara kwa mara. Acha kula mara kwa mara. Meal frequency. Hauwezi kupungua kwa hivyo kwa sababu kila unapokula, haijalishi utakula healthy, utakula unhealthy, your insulin ya spike. Haijalishi utakula karanga moja, utakula korosho, mwili wako hujui kutofautisha what's a big meal na what's a small meal. Kuna watu wakishakula karanga kiganja kimoja wanasema, "Ah, mimi sijala leo, nitakula jioni." And karanga ni za nini? Sasa mwili wako hujui kutofautisha. Wao wengi wanaamini chakula ni ile sahani kubwa. That's not true. Kwa hiyo kama unataka kupungua real, just make sure you don't eat frequently. Have one or two proper meal. Yani mlo mmoja, milo miwili ya uhakika. That's it. Na usianze kusema sijui nilikula korosho, nikanywa mtindi, nikala mahindi, nikala nini. No, huwezi kupungua namna hiyo kwa sababu kila unapokula your insulin yako inakipanda. Insulin ikipanda, it means hauwezi kuchoma mafuta, never. That thing is not going to happen. As haijalishi unafanya mazoezi kiasi gani. Na kama unataka kupungua, fanya mazoezi ukiwa na njaa. Mostly is asubuhi, it's really important kwa sababu asubuhi unaburn mafuta halisi.